Ni yule Nabii Joshua, nabii wa Mungu aliyebeba majibu ya maisha yako.
Yule ambaye aliwaponya wakoma na vipofu wa kale yuko hapa leo.
Nabii Joshua atagawa maji ya uponyaji bure kabisa, maji yaliyosaidia maelfu ya watu duniani kote. Maji ya uponyaji, maji ya miujiza na maajabu, maji yatakayovunja laana na kukusaidia kwenye maisha yako, maana maelfu wamefanikiwa. Beba chombo chako cha kutekea maji na ukwee katika mlima wa Mungu. Ni tarehe 5 ya mwezi wa 6 Morogoro mjini. Uliza mlimani kwa Nabii Joshua. Watu kwa maelfu ukwea mlima kila itwapo leo. Walete wagonjwa na watu wenye shida mbalimbali, wataponywa kabisa siku hiyo. Na kubwa kuliko, tarehe 7 mpaka tarehe 10 ya mwezi wa 7, Nabii Joshua, nabii wa Mungu, akiwa pamoja na mzee wa upako Anthony Lusekelo, Chief Mwantembe,
Akulete mahali nilipo, tuangalie juu ya Sohari, tuione milima ya uponyaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
litakalofanyika Morogoro mjini. Uliza mlimani kwa Nabii Joshua. Walete wagonjwa na watu wenye shida, wataponywa kabisa.
Habari, naitwa Nabii Joshua, Rais wa Umoja wa Mitume na Manabii Tanzania, kiongozi na mwanzilishi wa huduma ya Sauti ya Uponyaji ambao makao yake makuu yako hapa Morogoro mjini. Nahitaji kuzungumza na wewe kuhusu nguvu ya Mungu na vipawa vya Mungu. Siku zote Mungu anapoona shida za watu huwa anaruhusu kipawa cha kiungu kije kufanya kazi. Aliwapaka mafuta mitume na manabii wengi waliotangulia kabla yetu, na yako mambo makubwa yalitendeka kupitia vipawa walivyokuwa wamepewa. Mtume Paulo kwenye kitabu cha Wakorinto 12, Wakorinto wa kwanza, anasema Mungu aliachilia vipawa na karama, karama za miujiza, karama za uponyaji. Ni sehemu ya karama muhimu sana kugusa maisha yako. Mimi nimejaliwa karama ya uponyaji na karama ya miujiza. Nikitamka neno kwa ajili yako litatimia. Ndio maana kazi hizi ambazo umekuwa ukiziona, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, mabubu wanaongea, watu waliokuwa wamepoteza fahamu wamepoza, wameinuka, wametembea, vipofu wamepata kuona. Kazi zote hizi sijazifanya mimi, bali ni Mungu kupitia kipawa alichonipa cha miujiza. Na siku ya leo nataka niruhusu upako uguse maisha yako hapo nyumbani na mahali popote ulipo. Jambo moja tu nalitaka kwako, amini. Na kwa kuwa umeamini, utauona mkono wa Mungu leo. Kabla sijaanza uponyaji kwako, nataka utazame hizi kazi ambazo Mungu amenitumia kwa hawa watu wengine walioamini kabla yako. Asante.
Nikukaribishe, ninayo habari njema ya kukueleza kupitia kipindi hiki. Yule tuliyemtazamia kwa muda mrefu sasa amethibitishwa na Mungu kupitia maajabu na ishara zinazoambatana naye. Hakuna shaka hata kidogo juu ya hilo. Vipofu wanapata kuona tena, kama vile ilivyonenwa na manabii wa zamani. Viwete nao hawajaachwa mbali, hutembea kwa mkono wa Bwana ulio juu ya mtumishi huyu wa Mungu, Nabii Joshua.
Somebody lift him up.
Kama neno la Mungu liishivyo, Viziwi husikia kabisa.
Mama kateseka sana.
Na alikuwa hasikii.
Asikie hata ukiongea yani hakusikii mpaka hata kuangalie. Nasikia, namshukuru Mungu, yote unayoongea nasikia.
Wagonjwa nao na watu wenye mateso mbalimbali huponywa kabisa kupitia mpako mafuta Nabii Joshua.
Sukari, siwezi kutembea.
Pole. Simama. Tembea. Huyo hapo anakwenda. Uko wapi? Baba yangu. Naona muda wote unalia.
Nashukuru Mungu.
Ndio.
Nashukuru Mungu.
Pole sana.
Nashukuru Baba.
Umeletwa na nani?
Na ndugu yangu yuko pale chini.
Yuko wapi ndugu yake? Baba, unaitwa nani jina lako?
Anthony Felician kutoka Kilosa.
Unatoka wapi? Huyu mzee aliniambia hawezi kutembea, na nilipomchukulia fimbo nikamwambia twende, anatembea na analia. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana kwa sababu ana muda mrefu hawezi kutembea, na hapo anasema madaktari wanasema ubongo sijui mishipa imekatika,
Walisema mishipa imepasuka ya ubongo.
imepasuka ya ubongo.
Asante.
Pole Abeli.
Asante Baba.
Pole.
Asante
Unafurahi kwa kutembea, ndio maana unalia.
sana.
Nifuate. Njoo.
Yaani aongee, ana hawezi hata kutamka mama wala baba.
Na sasa hivi ana miaka mingapi?
Ana miaka 11.
Anaitwa nani?
Anaitwa Hafsa.
Na mambo mengine nyumbani anafanya kama kawaida.
Anafanya kazi zake kama kawaida, anaweza akapika, akafua.
Wewe adui uliyemfanya mtoto huyo awe bubu, toka nje, mwachie salama. Amen. Sema amen. Subiri. Amen. Mama, pole, simama binti yangu. Simama, simama. Yesu amekusikia. Unalia sana. Huyu alikuwa na mtoto ambaye ni bubu, na alikuwa hawezi mtoto huyu kuongea neno hata moja, hawezi kuita baba wala mama,
Yaani aongee, ana hawezi hata kutamka mama wala baba.
lakini Yesu amemtendea mema leo. Mama,
Sina cha kukulipa, Mungu ndo anakulipa.
ulipataje habari ya nabii wa Mungu?
Kuna watu waliokuja huku wakafanikiwa na kupitia redio. Na jana tulipokea ujumbe kwa simu ya rafiki yangu.
Ndiyo.
Kipindi tupo safari ya kuja huku.
Ndiyo.
Ndio nimepata habari zako.
Unajisikiaje mtoto wako anaongea?
Sio kwamba nalia kwa ajili, nalia kwa furaha.
Mungu ni wa ajabu.
Kuamini kama mwanangu atapona na kujua kuongea, kwa sababu nimepoteza hela nyingi kupitia njia nyingine.
Kwa waganga. Ana miaka mingapi umri wake?
Nimemzaa 2005, miaka 11.
Mwanangu, hongera.
Mtoto wako alikuwa anaumwa nini?
Yaani mtoto wangu alikuwa vibaya sana, sijui ilikuwa kichaa, sijui ilikuwa majini walimtupia, alikuwa shule, alikuwa na sura. Ndio maana mimi nashuhudia, yaani na furaha kubwa, nawaambia hata watu wote wajipe moyo wakija hapa kwa Nabii Joshua, wasikimbie.
Mtoto wako ambaye unasema kwamba alikuwa anaumwa, alikuwa zaidi ya kichaa, yuko wapi?
Huyu hapa.
Ndio huyo hapa. Binti unaitwa nani?
Naitwa Mariam Zakaria.
Mariamu. Unajua hapo uko wapi?
Niko kituoni kwa Nabii Joshua. Hapana, nilijua baada ya kupona.
Baada ya kupona ndio ukajua.
Ndio, alinileta nilikuwa sifahamu, nilikuwa sijui usiku wala mchana. Lakini kwa sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa niko salama, naendelea vizuri, na Mungu aendelee kumlinda na kumbariki Nabii Joshua.
Kwa jina naitwa Nkumbi Kalenda wa Chalinze. Mimi nimezaliwa na udata zaidi ya miaka 40. Lakini baada ya kujiunga na kanisa la Nabii Joshua, ale maji, matumizi ya maji, baada ya kuyanywa na kufuatilia maelekezo, baada ya kuyanywa na kuoga, mishipa yote ambayo ilikuwa inanisababisha kwamba nisiseme, sasa imefunguka na nasema na naimba. Haleluya. La pili, nina mjukuu wangu anaitwa Zakia wa Chalinze huko, kwa hivyo wananisikia. Amezaliwa hasemi, akawa na udata hapa. Ulitaka kumpeleka kwa mganga kienyeji, nikamwambia hapana, kuna maji ya uponyaji kutoka kwa Nabii Joshua. Hayo ndio alionifungua mimi, na mimi mjukuu wangu atakunywa, ataoga, na hivi sasa anasoma shule na anatuma dukani akachukua unga. Haleluya.
Kwa kweli alinisaidia sana. Nilikuwa na fangazi isiyopona muda wa miaka 15. Nimemeza vidonge lakini ile fangazi haiponi. Laiti nilipokuja hapa kwa babangu Nabii Joshua, nilipogusa yale maji na kuyanywa na kunawa ile mikono, niliporudi nyumbani kwa kweli mikono imepona. Kwa kweli namshukuru babangu Nabii Joshua, azidi, yani azidi, azidi, azidi. Mungu amjalie.
Asante mama, nashukuru sana.
Nini Bwana amefanya juu yako?
Bwana amefanya juu yangu. Nilikupigia simu mimi wewe, nikakwambia nina mgonjwa, niko wilaya ya Bahi. Mgonjwa yule hajiwezi kuongea wala nini, alikuwa ameuma meno. Ukaniambia nichukue maji uombee. Nilipopeleka yale maji alikunywa fundo tatu. Alipokunywa fundo tatu, alipoamka akaamka na akatambua, akasema wewe ni nani, mbona uko hapa? Tukasema tupo hapa kwa sababu ya wewe unaumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Makofi kwa Bwana. Hebu piga kelele mtu wa Dodoma nisikie. Sema yeye. Kwa njia ya simu. Kwa njia ya simu.
Kwa njia ya simu nikapiga namba yako, ukaniambia chukua maji. Alikuwa ana siku tatu hajala kitu chochote wala maji hanywi, kauma meno tu. Ukaniambia chukua maji, nikachukua maji. Ukaniambia nyosha mkono wako wa kulia, nikanyosha mkono wangu wa kulia. Ukaanza maombi, ukasema amina, tukasema wote amina. Nilipopeleka akapokea, alikunywa fundo tatu. Basi akaanza kusema Kiswahili, huwa anasema Kilugha. Akaniuliza wewe nani? Nikasema mimi hapa. Akasema unatafuta nini hapa? Nikamwambia tupo hapa hospitali kwa ajili yako wewe.
Yaani kwa kawaida yeye hajui Kiswahili.
Hajui Kiswahili,
Lakini moja kwamba mtu aliyekuwa amepoteza fahamu, ameng'ata meno, amezimia na amekufa akiwa hajui Kiswahili.
Ameibuka anaongea Kiswahili. Haleluya. Huo ni muujiza, ni double miracles. Haleluya. Leo utapokea double. Nasema utapokea double. Utapokea double.
Ni yule Nabii Joshua, nabii wa Mungu aliyebeba majibu ya maisha yako.
Yule ambaye aliwaponya wakoma na vipofu wa kale yuko hapa leo.
Nabii Joshua atagawa maji ya uponyaji bure kabisa, maji yaliyosaidia maelfu ya watu duniani kote. Maji ya uponyaji, maji ya miujiza na maajabu, maji yatakayovunja laana na kukusaidia kwenye maisha yako, maana maelfu wamefanikiwa. Beba chombo chako cha kutekea maji na ukwee katika mlima wa Mungu. Ni tarehe 5 ya mwezi wa 6 Morogoro mjini. Uliza mlimani kwa Nabii Joshua. Watu kwa maelfu ukwea mlima kila itwapo leo. Walete wagonjwa na watu wenye shida mbalimbali, wataponywa kabisa siku hiyo. Na kubwa kuliko, tarehe 7 mpaka tarehe 10 ya mwezi wa 7, Nabii Joshua, nabii wa Mungu, akiwa pamoja na mzee wa upako Anthony Lusekelo, Chief Mwantembe.
Akulete mahali nilipo, tuangalie juu ya Sohari, tuione milima ya uponyaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Litakalo
Kabisa, kama unavyoweza kuona mtazamaji, na wewe mtu wa Mungu ambaye uko kwenye mkutano hapa.
Mama, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Elena Francis,
Unatokea wapi Helena?
natokea Matombo.
Kutoka Matombo umekuja hapa kwa ajili ya kufuata uponyaji.
Ndio.
Kitu gani hasa kilikuwa kinakusumbua Helena?
Mimi stroke nimeanguka, meparalyze, yani upande mzima wa kulia wote haufanyi kazi, shingo, bega, kila kitu hakifanyi kazi, hadi mkono hadi mguu huku.
Hallelujah. Hallelujah. Yes.
Lakini sasa kwa leo namshukuru Nabii Joshua kwa kutupa uamuzi wake.
Yes. Hallelujah.
Pole sana mama, pole sana. Hiyo hali imekuanza tangu lini?
Toka 2016 mwezi wa 8 nimepatia Dar es Salaam, nikapelekwa Amana na kulazwa Muhimbili, imeshindikana, nikarudishwa Matombo.
Kwa wakakurudisha nyumbani kwamba imeshindikana kabisa.
Ndio.
Sasa habari za Nabii Joshua ulizipata wapi?
Radio kusikiliza kwenye radio, nale kiredio changu kidogodogo ndo habari hizo nasikiaga usiku saa 4. Nimesema nitashukuru nikimpata Nabii Joshua, Mungu atanisaidia. Nimehangaika, waganga wanani wote tumeshindwa, tumeishiwa na vitu vyote tumeuza ndani, masikini yake Mungu.
Pole sana mama, pole sana, na Mungu amekusaidia, amekuponya. Sasa ulikuwa ukimsikiliza nabii kupitia radio na ulikuwa una shauku ya kukutana naye, na leo umekutana naye. Nini kimetokea?
Nashukuru Mwenyezi Mungu amenipa
Mungu amekufanyia nini?
amenifanyia huo.
Msikilizaji na mtazamaji, mama analia, lakini kilio chake analia kwa furaha mara baada ya kupokea uponyaji siku ya leo katika mlima huu wa uponyaji, ambapo ndio siku ya kwanza tukizindua program ya miujiza na uponyaji mahali hapa. Mama anasema Mungu amemponya. Watu wanaokusikiliza na wanaokutazama wanataka wasikie kutoka kwako kila ambacho Mungu amekutendea mama. Hebu waambie.
Ndugu zangu, nawapa taarifa kwa Mwenyezi Mungu anapenda kumpa mtu. Yaani ndugu majamaa wote, tukishindwa kitu tusije, tuje kwa Nabii Joshua anatuokoa, Mungu anatuponya pamoja naye.
Pole sana mama. Watu ambao wako nyumbani na wale wengine wako mahali popote wanakusikiliza na wanakutazama, unawaambia nini?
Nasema Mungu yupo kweli kwa Nabii Joshua. Mwenyezi Mungu ambariki, ambariki huyu baba, endelee kututoa haki sisi uzima. Baba, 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 baba.
Na mguu wangu wote ulikuwa unauma, nikanya kama nakanyaga moto mguu. Mungu wangu, Mungu akubariki baba. Afadhali tuokoe wengine wote. Ashara sana.
Baba, naomba Mungu akubariki toka leo mpaka maisha yako yote. Nashukuru na wazazi wako waliyekuzaa na kukulea pamoja na Mungu Mwenyezi azidi kukulinda, akupe amani na upendo. Mimi naitwa Devota Luka kutoka Mtamba shuleni. Kweli na majonzi mengi, hata kuongea kwa furaha nashindwa. Nyumba yangu ikaingiliwa na shetani.
Leo mama, leo sikiliza.
Leo Mungu ameshaniponya, nashukuru sana.
Asante, leo umekutana na nabii na Mungu amemponya mwanao na asante mama.
Nashukuru sana, azidi kukulinda baba.
Walio paralyze, wako vipofu, wako watoto ambao wamefikisha umri wa kutembea lakini hawawezi, wako hapa. Na mtumishi wa Mungu Nabii Joshua tayari anaanza kuwahudumia hapa, na kama jinsi alivyosema, leo tutashuhudia miujiza mikubwa sana ambayo itatendeka hapa. Na tayari ninaona anaanza kuwahudumia watu kwa kuwanyunyuzia matone ya maji kama jinsi alivyosema, na tunaenda kushuhudia mambo makubwa. Mtumishi wa Mungu Pastor David,
Naam, naam.
tayari huduma za uponyaji zimeshaanza hapa, na kinachoendelea hapa, nabii wa Mungu ananyunyuzia watu maji ya uponyaji. Yuko mtu ambaye ameparalyze, amelala flat kabisa, nabii wa Mungu anamhudumia hapa.
Naam. Naam.
Una nini la kusema juu ya kile ambacho kitaenda kutokea hapa?
Watu wa Mungu walioko hapa wasubirie kuona miujiza ambayo Mungu anakwenda kuitenda kupitia mtumishi wa Mungu Nabii Joshua, na kama alivyozungumza ya kwamba wale ambao wameletwa wakiwa wamelala basi watarudi makwao wakiwa wanakimbia kwa miguu yao wenyewe. Kwa hivyo tushuhudie hapa.
Mtumishi wa Mungu Pastor David, mtu ambaye nilikwambia muda mfupi uliopita kwamba hawezi kabisa kabisa, na nabii wa Mungu amemnyunyuzia maji ya uponyaji.
Naam. Naam.
Kilichotokea wakati huu, ameinuka na sasa huyu hapa anatembea yeye mwenyewe.
Yes. Hebu mkutano piga kelele.
Mkutano, hebu tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele. Piga makofi na vigelegele, piga makofi na vigelegele.
Shangilia, shangilia kwa ajili ya uponyaji.
Mtu ambaye alikuwa hawezi ameletwa, anabebwa.
Naam.
Huyu hapa anakwenda mtu ambaye alikuwa hawezi.
Vigelegele kwa Yesu kwa ajili ya uponyaji. Mtu ambaye alikuwa hawezi kabisa, kama unavyoweza kuona huyo hapo anatembea.
Mshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele.
Alikuwa hawezi kutembea, na baada tu ya kunyunyizia matone ya maji anaweza kutembea. Kama unavyoweza kuona ndugu mtazamaji, na wewe ambao unatufuatilia kwa njia ya radio, ni muujiza ambao umetokea hapa kwenye mlima wa maombi, mlima wa kinabii.
Mama, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Velina,
Unatokea wapi?
natokea Mkundi.
Unatokea wapi?
Mkundi.
Mkundi. Jambo gani ambalo Mungu amefanya kwako?
Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Mwanangu ana miezi 4. Hatembei wala nini, kila kitu mimi ndo namhudumia pale nyumbani. Kwa kweli namshukuru Mungu, nimeona muujiza, yani hata kufika hapa tumefika yani hivyo hivyo tu mpaka yani tulikuwa tunamkokota tunambebelea hivyo hivyo.
Ndio. Mlimleta na gari.
Tumemleta na gari.
Ndio.
Yaani mpaka hapa nafika hapa yani hajiwezi kabisa. Yaani kwa kweli namshukuru, sielewi niseme nini. Yaani sina cha.
Yuko wapi mwanao?
Huyu hapa.
Ndio huyo hapo ambaye nabii amemwombea pale na amesimama na ametembea mwenyewe.
Nani, yani ugonjwa umemchukua kwa muda mrefu, miguu vidole vimekunjikana, hawezi kumshika hata mtoto, hafanyi chochote. Yaani kila kitu mimi ndo nayemhudumia.
Mlipompeleka hospitali walisemaje?
Akasema ana moyo mkubwa, yani akienda kidogo yani moyo kama unatoka, moyo umepanuka kwenye mwili wake.
Sasa unajisikiaje? Amekuja hapa, amepokea uponyaji na sasa anatembea mwenyewe.
Namshukuru Mungu sana, watu wasimwache Mungu. Yaani namshukuru Mungu kwa kumponya mwanangu.
Hebu piga Yesu makofi kwa ajili ya muujiza.
King of Kings. Bow down and worship.
Asante sana. Nina hakika umeamini kutokana na haya uliojifunza. Nahitaji sasa ni kuombe kitu kimoja, kwamba baraka ya Mungu ili iweze kufika nyumbani kwako, jitolee sadaka yako siku hii ya leo. Sadaka yako itasaidia kulipa kipindi hiki kiweze kuendelea tena kuwa hewani wiki ijayo. Tuma sadaka kwenye namba ya 0742 12 12 12. Baada ya kutuma sadaka yako, unipigie nizungumze na wewe, nikuombee baraka kwa ajili ya sadaka ulioitoa. Lakini kabla hujanipigia, hakikisha umeandaa maji yako ya kunywa, halafu unipigie simu kwa namba hiyo ya 07 42 12 12 12. Sema, nabii, nimetuma sadaka yangu, nimeandaa maji. Nitatabiri juu yako na muujiza wa kiungu utafanyika papo hapo kwenye maisha yako. Asante kwa kunielewa, asante kwa kuniunga mkono, asante kwa upendo wako. Na hakika Mungu atakubariki kupitia maombi haya. Atainua nyumba yako, atainua maisha yako, atainua uchumi wako, atakomesha kabisa nguvu za giza, hazitakuja kuinuka tena kwenye maisha yako. Wachawi wamezuia sana uchumi wako, wachawi wamekuletea magonjwa muda mrefu, lakini wakati wa Bwana umefika. Mungu anaenda kukubariki na kuangamiza waliokuwa wanasimama kinyume chako. Kupitia sadaka yako unaweza ukapata kazi, kupitia sadaka yako unaweza ukapanda cheo, kupitia sadaka yako kila kitu, kupitia sadaka yako mafanikio yote unayoyahitaji kwenye maisha yako yatakuwa miliki yako. Naomba sana watumishi wa Mungu na wana wa Mungu mnaonitazama, nitumie sadaka yako kwa ajili ya kusapoti vipindi hivi. Ukishatuma sadaka hiyo, kama nilivyosema mwanzo, andaa maji na unipigie kwamba nabii, nimeshatuma sadaka. Ninaomba tuma sadaka kuanzia shilingi 10,000 na kuendelea kadiri utakavyoweza, ili vipindi hivi vizidi kuwa baraka kwa watu wengi. Katika jina la Yesu Kristo, amen.
Jesus number one.
Ni yule Nabii Joshua, nabii wa Mungu aliyebeba majibu ya maisha yako.
Yule ambaye aliwaponya wakoma na vipofu wa kale yuko hapa leo.
Nabii Joshua atagawa maji ya uponyaji bure kabisa, maji yaliyosaidia maelfu ya watu duniani kote. Maji ya uponyaji, maji ya miujiza na maajabu, maji yatakayovunja laana na kukusaidia kwenye maisha yako, maana maelfu wamefanikiwa. Beba chombo chako cha kutekea maji na ukwee katika mlima wa Mungu. Ni tarehe 5 ya mwezi wa 6 Morogoro mjini. Uliza mlimani kwa Nabii Joshua. Watu kwa maelfu ukwea mlima kila itwapo leo. Walete wagonjwa na watu wenye shida mbalimbali, wataponywa kabisa siku hiyo. Na kubwa kuliko, tarehe 7 mpaka tarehe 10 ya mwezi wa 7, Nabii Joshua, nabii wa Mungu, akiwa pamoja na mzee wa upako Anthony Lusekelo, Chief Mwantembe,
Akulete mahali nilipo, tuangalie juu ya Sohari, tuione milima ya uponyaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
litakalo.